Sawa, naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Hassan Bocha Ade, almaarufu unajulikana kama Bocha 10. Mimi ni sauti ya jamii na ni mtetezi wa jamii. Leo nashukuru kwanza kwa kupata wageni kina Ustadh Sheikh Obo walitoka Mombasa kuja mpaka huku. Nafikiri ni mara mingi sana nilijaribu kumwomba kwa sababu yeye najua ni mtu ambaye ako busy, anaenda sehemu nyingi sana kupeleka msaada. Na Sheikh Obo ni chairman, yeye ni chairman wa imamu na maustadhi Mombasa mzima, yeye ndo chairman. Nafikiri leo amepata nafasi hii, nafasi kupata nafasi kama hii si mchezo yeye kuja huku. Kwa hivyo mimi kwanza kama mtetezi wa watu wa Garsen Westward, kwanza nataka nimshukuru sana, nimwambie karibu, nimkaribishe hapa Garsen kwa kuweza kuchagua katika Tana River mzima hii kijiji cha Kalkalchidera na kuja kujumuika na sisi wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jua ni kali. Kwa hivyo mimi sina la kumlipa, lakini nikumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumbariki hapa duniani na kesho akhira, aweze kuibariki familia yake, na kama kuna mgonjwa katika familia yake aweze kumpona, na kama kuna matatizo yoyote katika familia yake aweze kuitatua. Na nataka niwashukuru pia kama wakazi wa Garsen ambayo wameweza kujitokeza na kuweza kuwapokea hawa wageni wetu. Naomba tukue na nidhamu pia, tuweze kuwaonesha nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hii chakula ni watu wengi sana wanahitaji. Lakini tunashukuru sisi Mwenyezi Mungu ametuwafikia na wamefika hapa, na ni watu 200 katika hii kijiji yetu, watu 200 ndio watapata, ambaye ni nusra kubwa sana. Tunataka tuseme tu alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na tukionesha nidhamu mzuri ndio wataweza kurudi tena wakati mwingine, na wale ambaye itakuwa hawajapata saizi wao pia wanaweza kupata wakati mwingine. Kwa hivyo mimi nawaambia tu wale Waislamu wote ambayo wamefika hapa tuweze kuwa na imani. Najua jua ni kali sana mara hii, tuweze kufanya ibada kwa wingi, tulete istighfar kwa wingi, na haya masiku machache tuweze kufaidika nao ambaye imebaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaidi tuangalie wale wanyonge wako chini yetu, kwa sababu kila mtu hana uwezo na kila mtu ako na uwezo kiwango yake. Kwa hivyo wewe ambaye uko na kidogo, ujaribu kuangalia mandugu zako ambaye wako chini yako, kama ni kufuturu ile tende kidogo uko nayo, ujaribu kushare na jirani wako. Hivyo ndo Uislamu unatufundisha na hivyo ndo ndugu ambaye Uislamu unataka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir.
Wakazi ambao wameweza kuathirika na mafuriko, pengine baada ya msaada huu tutarajie msaada mwingine, pengine waweze kusaidika, ama vile vile kutakuwa na pengine, ama wito wako pia kwa serikali ya kaunti, kwa sababu most of them hapa ni watu ambao wameathirika na mafuriko, wengine wametoka kwa makazi yao wamekuja kuishi huku, leo wamekumbuka.
Meati koi koi meto koi bere sauti habari yata si egeni kitaba tendea koi koi ati.
Je, wito wako kwa serikali ya kaunti?
Naam, mimi kwanza niko na imani ya kwamba hii haitakuwa msaada wa mwisho hapa Garsen ama Tana River, kwa sababu ni wiki iliyopita tulikuwa na wafadhili pia kutoka Mombasa, tuliweza kuleta tende hapa na tukagawanya katika hii kijiji na Tulu na pale Bandi Center. Niko na imani pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu kila kitu inakuwa kwa tofiki yake, tutapata wafadhili wengine tena watakuja kusaidia hawa watu wetu, kwa sababu what we need for now is a permanent residence, because our people are being affected mostly by floods. So what we need is a permanent residence, watu wetu wawache kumove from one place to another. So what we need is a permanent solution ile ambayo ita solve once and for all, kwa sababu hakuna kitu mbaya kama kuhama kila siku, kwa sababu ni gharama. Kuhama lazima ubebe mzigo yako, ukitoka katika hiyo environment kwenda environment nyingine ni gharama nyingine unaingia, kwa sababu hiyo ni you are going back to square one. So sisi tuko na imani na we are going to involve both county government, national government and well wishers. We are going to sit down with them. We are going to sit with all the stakeholders, the religious leaders, all our leaders, whether it's the politicians, both in national and county government. Tukae chini tujaribu kutafuta permanent residence hawa watu wetu wawache kuhama kila saa wakati ya mafuriko. Kwa hivyo niko na imani ndugu, inshallah watu wetu watapata permanent solution.
Ayo, pate mzee.